Biblia inasema Zakayo kutokana na hali ya kimo chake kwamba alikuwa mfupi,
Hajafika kwenye eneo letu la viungo, wamechukua pembeni upande wetu yapo tunaona
akaenda kupanda kwenye mti fulani unaitwa mkuyu.
kupokea mipira pembeni ambapo yupo
Akapanda kwenye ule mti ili kana kwamba Yesu anapokuja kutoka katika ule mkutano aweze kumwona, kwa sababu atakuwa yuko juu ya mti.
mwingine la timu ya taifa ya Tanzania. Kama kuna
Habari njema ni kwamba Yesu alipofika mahali pale, alipomwona Zakayo akamwambia Zakayo, shuka mtini, kwa sababu wokovu umeingia katika nyumba yako leo. Na leo nataka nikwambie tu Mivumoni ya kwamba hata kama umeteswa na dhambi kiasi gani, hata kama watu wamekujua ya kwamba wewe ni mtu wa namna gani, wakapoteza na kwamba kukuona mtu wewe mwema, lakini nataka nikwambie Yesu yupo na amekuletea wokovu kwenye maisha yako. Haleluya, Na ndio maana hata leo tuna ujasiri wa kukwambia tena habari za Injili, kwa sababu Injili pekee ndio inaweza kumsaidia mwanadamu kutoka katika ufungo, kutoka katika vifungo vya dhambi, kutoka katika vifungo na kuwa mateka wa Ibilisi.
Amina.
Na ndio maana leo tuko hapa kukuambia mkazi wa Mivumoni, kukuambia mfanyabiashara wa maeneo haya ya kwamba yuko Yesu ambaye anaweza kukutoa kutoka katika kila namna ya vifungo vya dhambi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu mmoja ananisikiza anasema, hawa jamaa toka siku ya kwanza anaongea kwa habari ya dhambi. Dhambi nini? Ngoja nikwambie. Dhambi ni kitu ambacho kiko ndani ya mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke. Biblia inasema kila aliyezaliwa na mwanadamu ambaye ametoka katika asili ya Adamu anazaliwa na dhambi. Ndio maana Paulo anaandika kwenye kitabu cha Warumi anasema wamepotoka wote, wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unapungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi inakaa ndani yako. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya dhambi, sio tu yale mambo ambayo mwanadamu anafanya. Nisikilize kwa makini ndugu yangu, nikwambie. Inawezekana tunapoongea kwa habari ya dhambi, unafikiri tunaongelea kwa habari ya tu ya mambo fulani fulani ambayo wanadamu wanayafanya, ambayo katika picha ya mwanadamu yanaonekana kwamba huyu ni mdhambi sana, na ukijiona unaelewa katika namna fulani, unajiona hizi habari hazinihusu. Sikia nikwambie, dhambi tunayoitaja mahali hapa ni dhambi ambayo iko ndani na ni asili ya mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke. Biblia inasema tangu Adamu alipomkosea Mungu, kila anayezaliwa anazaliwa katika hiyo asili ya dhambi. Ni sawasawa na uzao wa kitu chochote. Tunapotegemea baba na mama wanapopata mtoto, huyo mtoto anakuwa ni mwanadamu kama walivyo wanadamu. Ndivyo vivyo hivyo dhambi ilipoingia kwa mwanadamu wa kwanza iliendelea kwa vizazi na vizazi. Hata leo hii mwanadamu anapozaliwa anazaliwa kwenye asili ya dhambi akiwa mtoto mchanga kabisa. Haijalishi tunasema ya kwamba huyu mtoto tumemzaa, sisi ni watu wa dini, sisi ni watu ambao tumekuwepo katika dhehebu nzuri sana, tunasali sala zote, tunaenda katika dini yetu nzuri, lakini nataka nikwambie kama huyu mtu hajakutana na mpango ambao Mungu aliuandaa wa kumtoa mwanadamu kwenye asili ya dhambi, bado mtu huyo anahesabika kuwa mwenye dhambi mbele za Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende taratibu, utafika, utanielewa. Utanielewa. Tunaposema kwa habari ya dhambi, kuna mtu mmoja akimwona mtu anavuta sigara, anakunywa pombe, ni mzinzi wa kutupwa, ni mtu ambaye anashiriki katika mambo ya kishirikina, ni mtu wa namna fulani, anamwona huyo ni mdhambi kuliko yeye kwa sababu tu yeye hanywi dhambi. Sikia, hayo ni matokeo ya dhambi. Dhambi yenyewe inakaa ndani ya mwanadamu, ndani ya moyo wa mwanadamu. Na ndio maana tunapokuambia kwa habari ya dhambi, habari hizi zinamhusu kila aliye mzao wa mwanamke. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Nisikilize kwa makini sana, kwa sababu inawezekana ukanisikia jioni ya leo na haujui mbele yako nini kinafuata, kwa sababu Biblia inasema hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atakapokuja. Haujui siku yako utakapoondoka katika ulimwengu huu. Haijalishi una nini, haijalishi unamiliki nini, lakini siku utakapokufa, Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Kama ukifa katika dhambi, hiyo dhambi ninayozungumza kwamba inakaa ndani ya mwanadamu, ukifa katika hiyo asili bila kuufikia ule mpango wa Mungu wa kukuokoa kutoka katika asili ya dhambi, ndugu yangu, unahukumiwa kwenda jehanamu ya moto. Nakwambia kavu kavu bila kubadilisha. Hiyo si paki mafuta, ndugu yangu.
Asante kwa kufuatilia video hii fupi ambayo imekuwa na ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili yako. Mungu anakupenda, ndio maana umeweza kufikiwa na video hii siku ya leo.
Wewe ambaye umefika mahali pa kufanya maamuzi ya kumpa Yesu Kristo maisha yako awe Bwana na Mwokozi, unayo nafasi kufanya hivyo leo. Na Biblia inasema Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Na mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu ni mmoja tu, ni kupitia mwanae mpendwa Yesu Kristo. Wewe unayesema mtumishi wa Mungu, niko tayari kufanya maamuzi haya leo, unaweza ukafuatisha maneno haya mafupi nyuma yangu ya sala ambayo yatakufanya kurudi katika mahusiano yako na Mungu na kuondoka katika asili ya dhambi. Fuatisha maneno haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Nisamehe, ninatubu leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nifanye kuwa mtoto wako. Hata siku ya mwisho nikafurahi pamoja nawe katika uzima wa milele. Amen. Hongera sana kwa uamuzi mzuri ambao umeufanya. Wewe umeokoka. Waambie ndugu, marafiki na jamaa ya kwamba umeokoka. Ushauri wangu ni kwamba tafuta kanisa la karibu ambalo wanaamini kuhusu wokovu, ukajiunge pamoja nao. Lakini pia tunakukaribisha JCC Midizini, na namba zetu zitakuwepo kwenye skrini yako. Unaweza ukapiga ukawasiliana nasi. Mungu akubariki sana.